Tunaanzia huko jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa afya Ummy Mwalimu ametoa taarifa kuhusu video inayosambaa mtandaoni ikionyesha watumishi wa afya wakivutana kwa maneno, huku mmoja akionekana kupinga kitendo cha vifaa tiba vilivyopita muda wake kutumika. Ummy Mwalimu amesema timu ya usimamizi wa afya ya mkoa RHTMN wa Tabora na halmashauri ya CHMT ya wilaya ya Uyui wanafuatilia suala hili na serikali itatoa taarifa kwa umma juu ya hatua zitazochukuliwa. Tunawashukuru wote waliotoa ratiba hii. Tunaanzia jijini Dodoma. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ametoa taarifa kuhusu video inayosambaa mtandaoni ikionyesha watumishi wa afya wakivutana kwa kitendo, huku mmoja akionekana kupinga kitendo cha vifaa tiba vilivyopita muda wake kwenda kutumia kuwatibu wagonjwa. Ummy Mwalimu amesema timu ya usimamizi afya ya mkoa RHMT wa Tabora na halmashauri ya CHMT ya wilaya ya Uyui wanafuatilia swala hili na serikali itatoa taarifa kwa umma juu ya hatua zitazochukuliwa. Tunawashukuru wote walioibua sakata hili. Aidha, akiendelea kuongea, Ummy Mwalimu amesema niongeze kuwa nchi yetu ni stoku ya vitendawishi kupima malaria MRDT ambavyo havija expire vya kutosha zaidi ya miezi 6 vimeshaingia mahospitalini. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa afya Ummy Mwalimu ametoa taarifa kuhusu video inayosambaa mtandaoni ikionyesha watumishi wa afya wakivutana kwa maneno, huku mmoja akionekana kupinga kitendo cha vifaa tiba vilivyo expire kwenda kutumika kuwatibia wagonjwa. Na taarifa kutoka huko nchini Ufilipino, IGP ajiuzulu baada ya askari kukamatwa na dawa za kulevya. Mkuu wa jeshi la polisi Jenerali Rudolph Azurin Jr. amesema anachukua uamuzi wa kuwajibika kama kiongozi ili kuhamasisha wa maafisa wengine 1000 kujiuzulu ili kurejesha amani ya umma kwa polisi. Waziri wa mambo ya ndani Benjamin Abalos alitoa wito kwa majenerali wote wa polisi na makanali kujiuzulu kwa hiari, ikiwa ni hatua kali ya kuboresha taswira ya jeshi la polisi kutokana na maafisa wake kuhusishwa na biashara za dawa za kulevya. Jeshi la polisi limekuwa likilaumiwa kukosa nidhamu licha ya kuundwa tume ya uchunguzi dhidi yake na kuwafungulia mashtaka maafisa waliotuhumiwa kwa mauaji holela wahalifu wakishukiwa kuuza madawa ya kulevya. Ni taarifa kutoka huko nchini Ufilipino. Mkuu wa jeshi la Ufilipino Jenerali Rudolph Azurin Jr. amesema anachukua uamuzi wa kuwajibika kama kiongozi kuwahimiza maafisa wengine 1000 kujiuzulu ili kurejesha amani ya polisi katika nchi ya Filipino. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.